Good morning, good morning, good morning this morning, good morning this good afternoon, good evening. That's according to where you are. Again, this is Peter and this is Ann Peter K Show. Tuko na Madam Her Excellency mtoto wa watu Ann. Mbona unaonekana umetulia hivi? Hebu salimia watu kwanza.
Hey guys, welcome back to Ann Peter K Show. If you are new, remember to subscribe. If you are there and you haven't subscribed, kindly hit that button. And also, if you are our fan, be our ambassador.
Yes, be our ambassador.
Talk to your five friends hapo, waambie let's support this team Ann Peter K Show wa grow so we can kuendelea pamoja.
Yeah, that is very true. And we appreciate so much for those people who are already subscribed. Hata mwenye huja subscribe bado, we appreciate you because even you are taking your time to view, to watch. And we know you are gonna subscribe. Ni kufinya tu your button ya subscribe and then you'll be subscribed to Ann Peter K Show. Pia unaweza finya your bell kwa sababu ya notifications. And we really appreciate na tunasema asanteni, asanteni sana. Tunasema asanteni and may the Lord bless you. Na popote pale ulipo tunawapenda sana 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 for supporting this family ya Ann Peter K Show who are preparing to make another family. Yeah, in preparation of making a family. Kuna watu wanauliza harusi tunayo hatuna? Hata mimi wacha niulize, harusi tunayo hatuna?
Sini unafaa kujibu hiyo.
Ameniambia mimi ninafaa kujibu, na mimi ndio nimeuliza swali. So harusi tunayo hatuna? Time will tell. So ni harusi gani ya kanisa ama ndoa? Ni ndoa ama ni harusi? Tofauti ya ndoa na harusi ni nini?
Harusi ni kufanya harusi, ndoa ni kukaa pamoja, mshaoana.
Oh, harusi ni ile celebrations na ile watu wanakula mchele na ndoa ni so ni gani tuko nayo?
Keki.
Unajua kunaweza kuwa
Harusi ni keki, juu peta mkose chakula mpate keki.
harusi ni mchele. Sio kila mtu kula keki kwa harusi, lakini most probably ni kila mtu kula mchele.
Harusi ni keki.
Do you know that? Unapata ka keki kinapitishwa kwa VVIP pale hivyo, wengine wanabeba na wengine hawajakula, lakini mchele.
Harusi yetu kutakuwa na VIP
Harusi yetu. Harusi yetu kutakuwa na VIP na nyinyi wote ni VIP.
na wenye watakuwa
Wenye watakuwa pia watakuwa VIP. So anza kutayarisha zawadi. Yeah, nini? So we are planning on that, so stay tuned. Kwanza tulisema hii lazima itakuwa live. Live. Hatuwezi afford kuacha nyuma.
live wapi? Ann Peter K Show ama Wedding Citizen TV?
Live on YouTube. Tutakuwa back okay, I don't know. Unajua live, it's only live on one occasion, then it's recorded, then it goes and being aired somewhere else. Lakini hapa kwa Ann Peter K Show tutakuwa live. Tuone kitenge na suti na keki kubwa na mchele.
Kuna mtu alikuwa amesema ni yeye ananunua kitanda
Wewe mwenye unanunua kitanda, enda uambie watu wa kukata mbao waanze kukata mbao.
na kaa ishaundwa.
Kaisha undwa leta. CDC tu tutalalia kwani? Kama wale ambao walikuwa wanaundisha kitanda, anza kununua mattress. Au kuna watu wa mattress na kitanda. So na tuko na tupeleka wapi? Najua hiyo ni ile inakuwa na mabawa. Unaona ile unalalia inakuinua kwanza mpaka inakufanya massage. Tunaigoja sana. Tutaitafutia mpaka watchman, soldier wa kuilinda.
Tukiwa wapi? Usiku tukilala.
Tukitoka tukienda job tunaacha soldier akilinda hiyo kitanda.
Watchman.
Si kitanda inafanya massage bwana. Kitanda pengine hata expensive kuliko rent ya nyumba. So lazima ikuwe na security. So wewe mwenye ulikuwa unasema uko na zawadi, anza kutayarisha pole pole. Wale watu walikuwa wanataka kutengeneza kiondo, ambia watu wenye wanatengeneza viondo waende mtoni wakakate makuti.
Kiondo ni ya?
Kiondo ni ya kubeba viazi tukienda ushago. Wale ambao walisema watanunua kiatu ya bwana harusi, enda waambie hao watu wenye wakuda viatu waende wakatafute ng'ombe sasa.
Kwani ni ya ng'ombe?
Kichinja. Kiatu inatengenezwa na ngozi ya kiatu inatengenezwa wao, kuna zingine zinaundwa na ngozi ya chui ya basi. Mimi navaa yenye iko na ngozi ya chui.
Ya nyoka?
Aya, ya nyoka inaweza uma mtu. Unaweza vaa kiatu ikuume.
Ama iwe ngozi ilikuwa imebaki ni na sumu uanze kufura miguu.
Eh, alafu na ni siku ya harusi. Alafu watu washindwe kutembea, watu waseme ati mapenzi na ni umefura miguu. So the plans are underway. So wenye mnauza kama kuna harusi, harusi iko. Lakini hatujui
Harusi tunayo, tunayo.
harusi tunayo, shida hatujui ni harusi ya nani. Oh, ni yetu. Ah, si hata leo kuna harusi inafanyika huko. Ah, si leo, Saturday kuna harusi.
Si leo Saturday.
Kwa hivyo tuko na harusi lakini tujui iko wapi na ni ya nani. So lakini harusi iko. Saizi sisi bado tunajipanga, tunatafuta pesa hivi mdogo mdogo tukieka ama tuweke alafu nikule. By the way, acha niache kuongea sana anyway.
By the way,
By the way, kwa sababu siku moja tunaona tutakuja kuoana. Unasikianga watu wakiwa kwa mapenzi wanafungua vitu kama joint account. Joint account kusema nini by the way? Joint account.
joint account is kind of a family account or maybe mko mabeshte huko mnaamua kufungua joint account. Joint account it's account yenye si ya mtu mmoja, like watu wawili.
So nikienda ku withdraw pesa lazima tukue na hao wengine.
Aha, lazima muwe mmepitisha.
So by the way, let me ask you a question. Kuna hii vitu inaitangwa hii joint accounts na kuna hii kitu inaitwa personal growth. Like utapata bibi ako na biashara zake na huku, bwana ako na biashara zake huku, na hizo vitu hazipi, they don't come to a certain pool, hazipati, kuna mahali zinapatananga ati we uko na manyumba plus place fulani na mimi niko na manyumba place fulani. So hiyo pesa ni hiyo hiyo sasa ni ile inafaa like wewe saa hii unafaa kufungua biashara town na mimi bado nifungue biashara town, lakini hufai kukanyaga kwa biashara yangu na mimi nifai kukanyaga kwa biashara yako.
I don't know.
So let's start from a joint account. Do you think it's good? Kwa sababu nimeona watu wengi sana wamefungua joint account alafu wanaachana.
Inaleta shida baadaye.
But okay.
Okay, life is so unfair, so unfair. Because what our heart wants and what our heart desires, tunakutanga kwa ground, everything is different. For me, I'm that woman mwenye anapenda kufanya kazi sana. I'm ambitious, hardworking. So kwa life yangu nimeishi kutamani kupatana na someone. When we are a couple, when we get married, we have the same goal. You love me the way I love you. You can give anything for me the same way I can give everything for you. And if you meet that person, then your life is complete. In which way? He will always think of well-being of you before thinking of himself. And that comes even to finances. He will never hurt you. He will never do anything that could cause you any harm.
But I think everybody at the first it has that level. Ile level ya mimi nakupenda sana. I can give my whole life to you. If I'm asked to say the last thing and be killed, I'll use my last breath to say I love you. That person can do anything for you. You open joint account. Ukipata hapa hata umeenda job umepata so, unakuja unaiwekelea hapo, unasema babe nimepata so. But what changes?
And that's the best couple. And that's why I do say, guys, marry your best friend. Peter, unless you tell me, me I've been there once, so I don't know.
Unless you tell me, you are always wise.
Okay. Mimi, kulingana na mimi, I think or I feel, wewe unasema ni vizuri. Me, I feel it's not good to open a joint account.
So you think when we get married, we should all make our own money? Na hufai kujua niko na pesa ngapi kwa account, sifai kujua uko na pesa ngapi kwa account. And at the end of the day, either of you two spouses, mtu mmoja pass, unapatanga there is a lot of pressure, a lot of stress, like huyu mtu, even the wife, hajui pin yake ya bank. So unakutanga hata huyu mtu akuwe so rich, like hii vitu haitawahi kusaidia.
Lakini zitakuwa zimeandikwa kwa will.
Most they don't.
So maybe those people who don't. But mimi, okay, it's good kukuwa na kutrustiana hivyo na kukuwa na hizo joint account. Kwani hujakula?
Sijakunywa chai.
So, kukuwa na joint account si vibaya. But at the same time imeletea watu wengi sana shida. Because at the end of the, sisemi ati ukae ukisuspect, si ati nikae nikikususpect, ati unaweza change, unaweza change, unaweza change, but so many people have changed on the way. Unapata tulikuwa pamoja tunasema let's save, to save, to save, to save, tufikishe pesa fulani tununue plot.
Tulianza pamoja. And most wanaume ndio huchange.
Na most wanawake ndio change.
No.
So
No.
no. So unapata
Inasemekananga you can only know your man akiwa na pesa. But you can only know your woman when you are broke.
okay, huwa sielewi Kiingereza sana. Lakini tuseme for instance unapata pengine mmesave ile pesa ama tumesave hiyo pesa, si ndio? And we have something like
Niko njaa.
tumefikisha kununua plot. Ikifika kununua plot unapata tunakuwa na disagreement. Hii plot ama kwenye nataka tununue wewe hutaki. So we are in a joint account. So there's no way mimi naweza nunua hiyo plot kama hutaki, na hakuna venye mimi nataka naweza nunua. So the money is in fixed account. Is yeah, no, not fixed account. The money is in joint account. So unapata this much development inakuwa hauwezi develop.
But you guys, unless you have other issues, the rest you can sit down and solve.
Have you ever been a joint account?
Mm-mm.
Why?
I've never had someone that I can be in a joint account with.
So can you start a joint account?
It all depends.
With what?
What if you come to change, baadaye?
But you should trust me that I will not change.
Oh, guys. History ya trust bana.
No, no, you should trust. Like, then why do people start a journey? They are not sure they'll finish.
Life is a gamble.
But you should not gamble with life.
You started when you were so much in love with me. Am I sure that you will, the last, even when I breathe the last breath, you will still be loving me the same?
Okay, but should we include money in trust?
Money, yeah.
But why? I think we should
If I can trust you with my heart, if you can trust me with you, everything. I cook for you, I do everything for you. Do you know a woman is the easiest person to take a life of someone, a partner?
to take.
Sikuchukua life ya partner wako.
Mm-hmm.
But if you can trust me with your life, with your heart, with your children, why not trust me with your money?
And now the question is, why do we have so many people today who are owning secret properties?
Lack of trust, making money the priority and properties the priority.
Hebu nielezee, when does money become priority? Inafikaga wapi pesa ikuje inakuwa priority? Because I think when people are meeting, Love, is it that love dies, then money now becomes replaces love? Because at the first, love was the priority. You are promising each one, kila mtu, "I promise you heaven, I promise." But nini naendanga unapata bwana ako na plots hujui na bibi ako na plots hujui.
For me, I think the first thing yenye huwa inaleta hizi shida zote, it's lack of trust in marriages. Especially, okay, let me talk as a woman. A woman is that person who give all. And before she give all, she multiplies. A woman is a multiplier. We all know that. So unakuta the day Peter you'll cheat on me, we have kids, si ndio? Na wakati tunatafuta, we are so hardworking because I know it's our future. It's our kids tomorrow. So siku moja you cheat on me. I trusted you blindly. I never thought you could do this to me. You promised me heaven and earth and now you started giving me hell. Mwanamke anaanza kutake, inaitwa taking cautions all.
Cautions.
Yeah. If this man cheated on me, what if he start having kids out there, then hizi pesa tumetafuta na yeye zianze kuwa like ABCD? What if aniache aende akakula hizi pesa na the mistress? What if aniache aende akaoe na huko? You see? Plus, women, we start feeling down. How can a man who loved me as much as he did do this to me? Is it that nimeanza kuzeeka? Especially if watacheat on us with the younger people than us. So that's where hell inaanzanga kujengwa.
So love. So ukishaanza kuwa na signs, now you start planning yourself.
Yeah, because the moment you give that, the moment you give that to a woman, ataanza kumultiply na ndio atakuwa anakupea. So na wewe utaanza kutake those precautions like she's doing this, because ataanza kuwa, the woman will start being protective.
No, the question, I have a question. Wewe unasema like msichana ama ladies ndio wanaweza kuwa betrayed, si ndio? And that's why they will think
Because the highest population are ladies who get betrayed. Let's be honest.
it's okay. But the question is, wakati umeanza kuwa betrayed, that is where now you start planning to have private and secret properties and accounts where you do your own thing secretly without telling anybody, knowing siku moja unaweza achwa.
Exactly. Exactly.
Now, also why do men have secret properties ambao their wives hawajui?
Because inafikanga to a point. Okay, I don't know. That nimeongea about ladies and I'm not a man. Then you are the man, you should talk about that.
Because okay, pia sisi the same thing. Naweza kuangalia nione like one day you will go. Of course, it's very possible. Siku hizi si watu wanaacha, wanaua, unaolewa. Listen, somebody is getting married today to me, si ndio? Kwa sababu ulinipenda. Inafika mahali mapenzi haikuwa ina the same mvuto wenye inakuwa nazo ikianza ukiendelea. So unapata nilikuoa ndio, lakini imefika mahali wewe msichana ukapenda mahali ama ukapendwa mahali pengine, si ndio? Unaweza kuona the poor bibi yako kuna vitu ambazo haziendi vizuri. So venye alikuwa nakuongelesha, venye alikuwa anafanya, things are changing. And that's also why you see people, wanaume wanaanza kuwa na secret properties. Tena most ladies wakijua.
But men also, the fact that wameanza kuzaazaa nje, wameanza kupata mistresses nje, he must provide. Si ndio? So if we have that joint account with my wife, atakuwa anajua wakati na spend the money with these women.
So you are doing that as a spy.
So that lazima aanze kuwa na other properties kando kando ndio apate za kutumia na wanawake wengine.
Lakini pia unajua most of the ladies siku hizi, sitaki kusema ni wapi, na today your wife akijua what exactly your worth is, most of them are killing their husbands.
No, for me I don't think that's the reason.
Yeah.
Okay, maybe. I don't know.
Anasema unanisumbua.
I don't know what I can think. It's tumetafuta hizi pesa na this man, si ndio? And ame fall in love with another person out there to a point amezaa ama ana plan kuniacha aende kwake, and I know akienda mi nitaachwa hivyo. So what do I do? I kill you for me to remain with what we tumetafuta na wewe.
But that is not right. So if I yeah.
It's not right, and I'm not saying it's right. I'm only trying to figure out why these people do this.
So anajua uko na mtu mwingine huko nje na una plan kumwacha.
And you're planning kumwacha. Mbona mwanamke mwingine aende akakule sweat yenye nimesweatia mimi?
But okay, it's not right.
I have kids.
It's not right, that one I accept.
These things tumetafuta na juu of my own kids. So these people become bitter, angry, because for one ameniwastia life yangu yote, especially as ladies. There's this thing that people say mwanaume he can love anybody. Like hata akiwa 50 years, he can marry a 18-year-old girl, you see. So sometimes tunafeel mimi, I'm already a mom, I'm on my 40s, nimefika menopause, my kids are grown up, like they have needs, they have a future, they have tomorrow. All of a sudden this man nimeplan life yangu yote na yeye, tumetafuta hizi pesa na yeye, the properties, anatembea tembea, ameanza kulala nje, ameanza madharau. I know she has someone she's planning to marry. He might ask her for divorce anytime soon, you see. So for you, you start thinking of one way traffic. Unakosa kufikiria there can be other ways rather than that. And that hiyo ndio huwa ina cause most ladies to kill their spouses. It's properties, it's money.
But now is okay, I understand you that tuseme tu ni wivu tu. Ni wivu na hii njia, like you don't want another woman to come and get happy or ajibambe ama afurahie sweat yenye mlitafuta na bwana yako, yetu umeacha ukiteseka, right?
It's not. There is a name that is used. That's not jealousy. Okay, for me, for example, sometimes Peter do tell me I'm too jealous. Like, okay, it's not exactly being jealous. There is a name that is used. It's about being protective of what is mine.
So now then when you and when somebody kills the husband.
That's not jealousy. Okay, that's another case. And I'm not advocating for that. I'm just saying as a woman what I think causes these issues.
So now, okay, it's okay. So now the best thing is to have a joint account.
Okay, ikifika hapa, unless we find a professional person. For me, as a girl, as a woman, ama as a young woman, when we dream of having a life one day, we do believe on having someone that we can do a lot of things together. Especially for me, I dream of marrying my best friend, someone who knows me, who knows my weaknesses. He knows my good side and still know my weaknesses and still find me amazing. That means even in marriages, atakuwa ananijua in and out. And even wakati tutakosana, 'cause anasikianga marriage is not a bed of roses. There are this time yenye inafikanga kwa life in, I think, is it in 5 years of a happy marriage, of loving that man, there's that 1 year ama 2 years ama let's say 2 years when he's your worst enemy, you wanna kill him, you wanna throw him down the balcony. So it's true.
What?
See what I say? Even me, sometimes I do feel like that. Sometimes this man is the best man in the world. He is amazing. He's wise. He has a lot of, like, he's everything. But I swear there are those times that I feel like he's a pain in the ass. Should I say that?
I don't know what that means.
And you don't want to see him. And he's that person that you want to see him every morning when you wake up.
And sometimes nakaa karibu na simu nikigoja akiamka nipigie niambie good morning. But there that time when he's your worst enemy. So that's normal.
It's okay, but according to me, for the when two people meet, when me and Anne we meet, we are strangers. But when we get children, children are not strangers. Now, on this issue of joint accounts and all those things, I think, according to me, what you should have is joint property. Because by the end of the day, if me and you tumekosana, we still have kids who are innocent. Right? And these kids must live whether we are there or we are not there. They were not there when we are loving each other. Hakuwako wakati tulikuwa tunalia na matamu. So to protect the future of these kids,
Na hawakutupea application tuwazae.
Yeah, they never sent a letter to us that I want to be born, tufanye chap chap, no. So
Ati nini?
So what I mean is, anasema kuharakisha, yani usikae miaka mingi bila kuwazaa. Well, that is what I mean. So what I think is, ni the best thing according to me, the purpose why we should have a joint properties and all those things is for the future of the kids.
For the sake of the kids. But we all do that. At the beginning, we all do that. But the moment this man wanna review for another younger person, they forget that they have kids.
There's no problem if you have joint properties, and if even they leave, there's nothing they can do. You'll have one day to sit down, maybe in front of legal process or somewhere where people can help you decide your case. So whether they leave to other people, you have a joint account. Huyo mtu mwenye you have joint property. Huyo mtu mwenye ametafuta is not one of watu ambao the owners of the joint properties. So hakuna kitu unaweza fanya na hizo vitu. Right? So the lady can come or another man can come and there's nothing they can do about those properties. So one thing you are sure of is that you save, your children are safe. So that is the only thing that I think why people should have those joint properties. I mean,
That means, and do you know, like the couple that grow, it's the couple that do their things together.
A family that prays stays together, prays together, stays together.
So for me, I do believe like, okay, know who your partner, because there are a lot of funny, funny people out there. So before you get married, take that time to know person. So mnakutana, mna fall in love, mnaoana. People do fall out of love. Sasa wacha in love. So for us, before you fall in love with someone, get to know that person as a person. As a person. Because ni wengi huku nje, mi pia I've been in love. Peter ashaikuwa in love, but sahi haezi taka kuona those partners. So for me, kutana na huyo mtu, be close, be friends, know each other, know their weaknesses, then from there fall in love with them. Then from there life can start. And before you start doing things together, go through the legal process. That this property, it's for 1, 2, 3. And if itafika siku muachane, hebu kuachana ikue hapo, maybe siku gambo la tuwezi achana, mtu hujipata. So when that time comes, you can sit legally. You solve the issue legally. Because this property are not yours or mine. The source of it was for the sake of the tomorrow of our kids. And there is one thing here. As the government imesema, I don't know whether people know that. For someone to be your wife, sijui kama nimesema hivyo tena, sio lazima ikue mumekaa miaka ngapi. Sahii hata nikizalia Peter 20 kids, we don't have a marriage certificate, we are not married.
I don't know whether that's a good thing or a bad thing. If you are there and you have your spouse, hata kama mko na property kiasi gani, mumetafuta naye, can you guys get married? At least hata kama it's not, siku hizi kuna simple marriages, do that. 'Cause mukiwa hivo, even if the third party atakuja kwa mazishi kusema I don't know this and this, hana marriage certificate, hajulikani. Is that a good thing?
Ah, it's a good thing according to Anne.
Kitambo ilikuwa sijui ukikaa na mtu 6 months you are entitled ni bibi yako. Siku hizi hakuna kitu kaa hiyo. If hamuna marriage certificate, hata kama umemzalia watoto 100 ama mumekaa na yeye 60 years, she's not yours, hamjulikani.
So me, I'm not going to add on that. Hata mimi nimesikia leo.
You don't know.
Sijui.
Guys, can you kuacha comment hapo?
So leave a comment there. Tell us if that is what we believe in, but it is true. But I don't know.
That's a policy.
I have not gotten married hapo, so I am not well up in those things. Maybe unajua Anne, Yeah, it's a marriage policy.
That's a marriage policy. Yeah, government. I mean government. Imepitishwa na gava. I don't know how those people call it.
So guys, before you get to that, Anna amesema ujue mtu. Somebody said that time will tell, but time changes nothing. Time only reveals. Time changes nothing. Time only reveals. Don't say my partner changed. People don't change. They only hide their character.
You didn't know them.
And with time, ndio unakuja kujua their true character. People don't change. It's only that people reveal their true characters. Guys, until next time, this is Peter.
This is Anne.
And don't forget to subscribe, like, share, and comment. Until next time, guys, we are out. Wacha nikatafutie Ann chai, acha kutoa mieu. Until next time, guys, thank you so much.
Ah? Mia?
Meow.